Afunuliwe Bwana Yesu, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Habari za leo na muda huu, ninaamini wote tuko salama kabisa. Ni wakati mzuri kabisa, wakati wa kibali, wakati uzima tuliopatiwa na Mungu, na Mungu hakika ametupatia ili tuweze kusimama tena na hata kumwinua yeye, maana anastahili kuinuliwa, anastahili kuabudiwa, anastahili kutukuzwa. Yeye ni kila kitu katika maisha yetu. Yeye ni Mungu, yeye ni uzima wetu, yeye ndiye kimbilio letu. Tunayo kila sababu ya kumkimbilia yeye na kumtumaini yeye, ili tuendelee kuvushwa hata pale ambapo tunaona hatuwezi kuvuka. Yeye Mungu anaweza. Unajua kabisa lishindikano kwa mwanadamu, linaloshindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Hakuna ambacho kinamshinda Bwana. Basi humtegemee yeye ili Mungu akuvushe. Mtu wa Mungu, kuna kitu ambacho yamkini kimekuwa na Mungu alitupa, kimethibitishwa kupitia neno lake, lakini hakiishi ndani yetu sisi, hatutembei nacho, maana sisi tumekuwepo pale, tumetengenezwa kama miji yenye boma, nguzo za chuma, kuta za shaba, juu ya nchi zote, juu ya falme, ya juu ya wakuu wake, juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi zote. Lakini pia Biblia inasema kwamba nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Haya yote ni maneno ambayo yanapatikana katika uzima ule, katika neno lile, katika Mungu yule, ambayo yanauleta uzima, yanaleta kibali na yanakukamilisha wewe kuitwa mtu usiye wa kawaida. Lakini tazama sasa umekuwa wa kawaida. Tazama umekuwa ni mtu wa kupigwa, ni kwa sababu umeondoka ndani ya ufalme ule, ndani ya ngome ile, ndani ya ukuta ule. Hauko tena mji wenye boma, hauko tena nguzo ya chuma, hauko tena kabisa, hauko tena una nguvu. Umekuwa ni mtu wa kutangatanga, umekuwa ni mtu wa kusinzia, umekuwa ni mtu wa kuanguka, umekuwa ni mtu wa kupotea. Leo omba ya maombi sasa, maana kuna kitu kipya kitakwenda kukurejea, kitakwenda kukurudia, na Mungu atakwenda kujiinua juu yako. Tuombe wote. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninasimama mbele zako, ninakushukuru. Asante Mtakatifu, asante he Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako Bwana. Ninakutukuza e Bwana Yesu, naliinua jina lako mtakatifu. Uhimidiwe mtakatifu, mtakatifu, utukuzwe he Bwana Yesu. Ni kwa ajili ya leo na majira yote Bwana, mbele zako nimesimama Baba, mimi ninaomba rehema, mimi ninaomba toba juu ya tabia zote ambazo Bwana nimezitenda tangia ujana wangu mpaka sasa, tangia udogo wangu mpaka leo. Kuna mengi nimeyatenda, kuna maovu nimeyatenda, kuna uharibifu ambao nimeutenda. Ardhi inanihesabia, ardhi inanihesabia, mbingu inanitambua kama muovu. E Bwana, nimesimama leo Bwana Yesu, ninaomba rehema zako mtakatifu, ninaomba msamaha Yesu Kristo, unisamehe Bwana Yesu. Baba, uliinue jina lako ndani yangu, nami nikaone uzima tena, nami nikaone kibali kabisa, nami nikaone furaha tena, nami nikaone nguvu tena, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nimesimama leo e Bwana, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Tazama Bwana Yesu, nimekuwa mdhaifu ndani yangu, nimenyang'anywa uhodari, nimenyang'anywa ushujaa, nimenyang'anywa mamlaka, nimenyang'anywa uweza. Leo nimerejea sasa kwa ajili ya jina lako Baba, natembea kabisa kwenye kila mamlaka ile ilininyang'anya uwezo, uwezo wa kuomba, uwezo wa kutafakari, uwezo wa kusimama, uwezo wa kufanya kazi zile zenye kusudi, uwezo wa kuinuka na hata kusimama katika ule uzima wangu. Nimeondokewa sasa, nimesimama tena e Bwana, rehema zako zinikumbuke, rehema zako zifurike ndani yangu, rehema zako zinikumbuke, rehema zako zitembee tena, rehema zako zikumbuke tena, rehema zako zionekane katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mbele zako Bwana Yesu nimesimama tena Baba, nakataa yote maovu yote yaliyotendeka ndani yangu mimi, yaliyotendeka ndani yangu mimi, na yakataa kabisa.
Na yabomoa yote yanayoniondoa ndani ya kusudi lile, yameniondoa ndani ya kuinuka tena, ya kufanikiwa tena. Mipango ya ibilisi shetani, mipango ya uovu yote ambayo imesimama imenifanya mimi niondoke kwenye agano la Mungu, nitoke kwenye baraka, nitoke kwenye uzima, vyote naviondoa kabisa. Narejea sasa ndani ya mji wenye uzima, narejea kuanzia leo ndani ya mji wenye kibali, mji wenye boma. Mimi ni nguzo mpya, ni nguzo ya chuma tena, mimi ni kuta za shaba kuanzia leo, juu ya falme zote, juu ya mamlaka zote, juu ya kila utawala. Mimi ni mpya kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Mimi ni mpya kuanzia sasa. Roho za uovu zote, roho za giza zote hazitoinuka tena. Kilichokuwa ndani yangu kilibeba nguvu zangu, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuinuka tena, nguvu ya kunyanyuka, nguvu ya kuzungumza, nguvu ya kutangaza, nguvu ya kunena tena, nguvu ya kufanya kazi. Walibeba kabisa ndani yangu, wakaniweka kabisa chini ya mamlaka yao, chini ya giza. Mimi nawashinda wote kwa damu ya Yesu Kristo. Nashinda kila utawala wote, nashinda kila nguvu zote, nashinda kila mamlaka kwa jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Roho yoyote ya giza ambayo imeinuka na mimi, inatembea na mimi, na ibomoa bomoa, na ivunja vunja yote, na isambaratisha kabisa. Wote waliosimama, wote waliokusanyika kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya nyota, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya hatua, mimi nawashinda wote, nawashinda kabisa. Hawatosimama tena, hawatoinuka tena. Naziondoa roho zote, naondoa na misingi yote, naondoa na ngome zote, na kila mamlaka sasa ambayo imekuwepo, ambayo inatembea, mimi naichomoa kabisa, mimi naiondoa kabisa, naifuta kuanzia leo. Nafuta kila uovu, nafuta kila uchafu, nafuta kila giza, nafuta kila nguvu, nafuta kabisa kila mamlaka zote ambazo zimekuwepo zilionekana kwangu, mimi nazifuta sasa. Wakati unatangaza, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni usiku, majira yote yale, ninasema kuanzia sasa, kama ilivyoandikwa, maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya falme wa Yuda, juu ya wakuu wa giza, juu ya wakuu wake wote, juu ya watu wote, juu ya makuhani wake, juu ya watu wa nchi yote. Nazungumza sasa, mimi nitatembea, mimi nitatembea, ninageuka kuanzia leo, mimi ni mpya tena kuanzia sasa. Sintokuwa tena mtu wa chini tena, sintakuwa mtu wa kushindwa. Maana leo nimekuwa ni mji wenye boma, maana mimi leo ni nguzo ya chuma, maana mimi leo ni kuta za shaba. Hakuna tena kitakachoingia kwangu, maana ukuta wa shaba umenizingira sasa, na hata mimi leo nimekuwa ni ukuta wa shaba. Hakuna kitakacho penya ndani yangu mimi, ndani ya mwili wangu, ndani ya roho yangu na nafsi yangu mimi, hakuna kitakachoingia. Ule umashikini, yale mapepo, yale majini havitoingia tena. Ninatangaza ndani ya anga hili sasa, anga lilopo mimi na anga lote lile ambalo nitakwenda, natangaza ushindi tena, natangaza mamlaka, natangaza na moto. Hawatoinuka tena wale watesi wangu, hawatofanikiwa tena wale watesi wangu, hawatonyanyuka tena wanaonifuatilia hata kwenye ndoto, walionijia kwenye ndoto zile, walionikalia kwenye ndoto zangu, wakatangaza ubaya, wakatangaza uharibifu, wakatangaza giza, hawatofanikiwa tena, hawatoinuka tena kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Kila mamlaka ngumu, kila mamlaka za uovu, mamlaka za giza, mamlaka za kuzimu ambazo zinaleta njaa, zinaleta mabaya, zinaleta mapooza, zinaleta ukiwa, zinaleta kuishiwa, zinaleta kuanguka, zinaleta mauti, zinaleta ajali, mimi nimezishinda, nazishinda zote leo kwa damu ya Yesu Kristo. Hata wakija sasa wale wasimamizi wote wenye mambo ya giza hawatonikuta tena kule, maana nimerejea katika ngome ya baraka, mimi nimerejea katika ngome ya uzima, mimi nimerejea katika ufufuo ubebao uzima. Nimerejea sasa ulimwengu wa roho, sintokuwa chini tena ndani ya mamlaka zile, ndani ya giza lile, katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nao watapigana nao, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, vita yote sasa itakayoinuka juu yangu kuanzia tarehe ya leo haitofanikiwa wala haitosikika tena. Vita yote ambayo mwanadamu ameleta juu yangu naifuta kabisa, naiondoa kabisa, naisambaratisha, naiteketeza kwa moto. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, mimi ni mpya, mimi niko huru, ninatembea sasa ndani ya upya, ninatembea sasa ndani ya neema mpya na nguvu mpya, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Baba mbinguni, ninaomba sasa unionekanie Bwana katika nafsi yangu, nianze kuona tena, nianze kusikia tena, nikakumbuke tena zile kumbukumbu zangu zilizopotea sasa zikaanze kukumbukwa, nikaone uzima, nikaone nguvu tena, nikaone mamlaka, nikaone jina jipya, nikaone uweza mpya, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru sasa, maana imekuwa mimi ni mji mpya, ni mji wa boma tena, mimi ni nguzo ya chuma, mimi ni nguvu mpya, mimi ni uweza mpya, mimi ni mamlaka mpya, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu, maana imetimia sasa. Neema yako ionekane, mbingu zikafunguke Baba, ukazidi kuonekana katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini. Amina. Mungu akubariki.